Tumeukamilisha Ijumaa. Ulipata nafasi ya kuweza kumsikiliza Modesta, naamini kuna kitu umejifunza. Inawezekana ukawa unapata kasi kuweza kuelewa, lakini naamini kuna wale waliokusudiwa wameelewa kile ambacho Modesta anakimaanisha. Karibu tujifunze katika hatua nyingine. Asante sana kwa wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania. Leo tena ikiwa ni siku njema, wanatupa nafasi sisi kuweza kusikika kama hivi katika ripoti ya leo. Airtel Tanzania ndio mpango mzima, na kikubwa zaidi hakikisha unakuwa na laini yako ya Airtel Tanzania ili kila kizuri kinachozungumzwa kikuhusu na wewe pia. Hapa naizungumzia Airtel Super 4G ambayo kwa hakika ina kasi zaidi. Kama ulikuwa ufahamu, ina kasi kweli kweli. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kutumia kwenye social media, yani wewe utaenjoy sana kwa sababu hakuna kuscratch, hakuna kustack, utaenjoy kwa sababu hakuna vitu kama hivyo. Sasa hivi tuna download faster, tuna upload pia kazi zetu faster kwa sababu tunatumia Airtel Super 4G. Na kuna mambo natamani kukukumbusha kutoka Airtel. Ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka unapata zile double data kwa miezi 6. Yes, kwa miezi 6. Na hii kila unaponunua bando la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Na ukinunua kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi ambacho kinapatikana katika maduka ya Airtel Tanzania kwa gharama ya shilingi 75,000, una zawadi yako, una GB yako 40, utaitumia bure kabisa, na hii ni mwezi mzima. Na raha ya kifaa hiki cha 4G Pocket Wi-Fi, unaweza kwa connect watu wasiozidi 10 na wenyewe wakaendelea kuenjoy speed ya kasi zaidi ya Airtel Super 4G. Na kama sasa hivi ukibadili line yako kwa 4G, una zawadi yako pia, zawadi ya GB 7, unaona, na utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Unangoja nini sasa? Ni kuwa na line yako ya Airtel Tanzania ili uweze kuenjoy kila hatua tunayokuwa tunaizungumza. Mambo mazuri ndo haya kutoka Airtel, Airtel the smartphone network. Maisha ni safari na kila mmoja ana safari yake. Hata mimi nikibahatika kukutana na wewe, nikikuuliza safari yako, unaweza ukashia nami kabisa. Sema tunazidiana, yako yaliyo mazito zaidi na yako maisha ya kawaida, lakini hizi zote ni safari. Tunazidi kushukuru wale ndugu zetu ambao wanazidi kutuamini ripoti ya leo na kuamini hii ni sehemu sahihi ya kupeleka elimu kwa jamii na kutuletea mikasa. Na sisi tumekuwa tukitoa nafasi watu kuweza kutoa elimu pamoja nasi ili tufikishe ujumbe na jamii ijifunze kupitia sisi. Kwa hiyo kama una mkasa ndugu yangu, nikukaribishe sana. Tuna namba ambayo tunaitumia ambayo unaweza ukatuma message. Namba hii hutapokelewa, unatuma tu message yako ukisema na mkasa, na unaweza ukatupa hata intro ya kile ambacho unatamani jamii ijifunze kupitia wewe, nasi tunakutafuta. 0788 255 705. Yani namba ni hii hapa 0 788 255 705. Na wale ambao wanatumia pia mitandao ya kijamii, unaweza ukanitafuta katika akaunti yangu ya Instagram Veronica Simulizi. Unaweza ukani DM hapo na nikipata tunaweza tukachat na tukafikisha ujumbe kwa jamii. Hakika ripoti leo imekuwa baraka kwa wengi na wengi wamekuwa wakijifunza, na hili ni darasa ambalo ukijifunza kila siku maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Nakumbuka haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia. Hizi ni simulizi za kweli. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujifunza kupitia ndugu zetu. Katika msimu huu tuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Esther. Esther ndiye ametuletea mkasa huu. Nami nikukaribishe sana. Mkasa wa Esther ni mkasa uliobeba mambo mazito sana. Na mimi naamini mkasa huu utaenda kugusa familia zetu, utaenda kumgusa mtu mmoja mmoja. Karibu tumsikie Esther, kwa sababu mpaka analeta mkasa huu na sisi mpaka kuona unafaa kufikia wewe. Hakika unaposikia wala usikie kwa bahati mbaya, kuna elimu ambayo utaipata ya kukusaidia hatua moja kwenda hatua nyingine.
Esther anasema haya katika maisha yake. Esther anaanza kwa kusema, ninashukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata. Haya yamekuwa ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu. Huu ni wakati wa kuweza kuyasema na jamii yangu iweze kujifunza. Esther anasema katika familia sisi tumezaliwa wawili. Mimi naitwa Esther pamoja na mdogo wangu wa kike, kwa tuko wawili katika familia. Na Esther anasema naye baba naye mama. Na Esther anasema babangu ni mfanyabiashara na mamangu pia ni mjasiriamali wa hapa na pale. Wazazi wetu wanajishughulisha. Esther anaendelea kutofahamisha maisha ambayo wanaishi yeye pamoja na wazazi wake. Esther anasema anachokijua babangu ni baba bora sana, ambaye anapenda tuishi kwenye nyumba nzuri, na ndio maana akajenga nyumba nzuri sana. Lakini pia babangu ana usafiri, babangu ana magari mawili, na hilo nimekuwa nikilijua siku zote. Lakini pia anajua babangu anapenda maendeleo na shughuli ambazo anazifanya kwa namna moja ama nyingine. Mimi kadri nilivyokuwa nakuwa nilizidi kuzifahamu. Na mimi kama mtoto wa kwanza, baba amekuwa akinishirikisha kwa vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Na tumekuwa tukiishi hivyo huku nikiendelea kupata elimu katika shule nzuri iliyopo hapa Dar es Salaam. Shule ambayo babangu aliweza kutoa gharama kubwa sana ili mimi niweze kusoma katika shule hiyo, ili mwisho wa siku niweze kufanya vizuri. Ninamshukuru babangu kwa haya. Anatuambia ndugu yetu anaitwa Esther. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaanza mkasa huu. Esther anasema kikubwa ambacho naweza nikasema katika familia yetu ni upendo. Baba yetu pamoja na mama yetu wametufundisha kuishi katika upendo, kupendana. Mimi ninampenda sana mdogo wangu. Mdogo wangu ananipenda sana mimi na mimi ni dada kwake. Na tumekuwa tukiona wazazi wetu jinsi wanavyopendana. Tulikula chakula pamoja na mambo mengi sana tuliweza kufanya pamoja. Hii iliweza kudhihirisha hakika familia yetu ni familia iliyo bora. Hakuna kitu ambacho niliweza kukihitaji, iwe ni katika masuala ya masomo au mahitaji mbalimbali, nikakikosa kutoka kwa wazazi wangu. Na kama walikuwa hawana, walinieleza vumilia, na waliweza kunitimizia. Niliishi maisha ya furaha nikiwa na wazazi wangu, vyote niliweza kuvifurahia hakika. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya wazazi wangu, maana waliweza kunipa furaha sana. Nakiri hilo. Esther anazidi kutueleza. Esther anasema nilipofika kidato cha pili, babangu alipata na maradhi tu katika mwili, na mpaka nikaenda kufanya mtihani wangu wa kidato cha pili, lakini bado babangu alikuwa ni mdhaifu. Na nilipokuwa nimemaliza kufanya mtihani nikiwa nangoja majibu kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu ya kidato cha tatu, Mungu aliweza kumchukua babangu. Babangu alipatwa na mauti nikiwa naingia sasa kidato cha tatu, mimi Esther. Tuliweza kupoteza nguzo katika familia. Tulimpenda sana baba, lakini tunasema Mungu alimpenda zaidi. Tulishiriki katika ibada yake ya mwisho na kumpumzisha babangu kipenzi. Esther anasema nitamkumbuka babangu siku zote za maisha yangu. Ninapopata nafasi ya kuzungumza kuhusu baba, nasema babangu alikuwa bora. Mpaka Mungu anamchukua babangu alifanyika baraka katika maisha yangu. Na hakika angekuwa mpaka leo, ningekuwa niko na maisha ya tofauti sana, na mengi pengine ningeweza kuyazungumza, lakini maisha ya babangu yaliweza kuishia. Mimi bado na safari, natamani kufika sehemu. Esther anasema tulibaki mimi pamoja na mama pamoja na mdogo wangu. Na mama alikuwa katika msongo wa mawazo sana baada ya kumpoteza baba. Lakini unajua katika maisha ambayo tunaishi duniani, ni kweli kibinadamu tunakutana na changamoto, lakini lazima turuhusu maisha mengine yaendelee. Ndivyo ambavyo ndugu wa mama hata ndugu wa baba walizidi kuzungumza na mama. Hata mimi nilipomwona mama muda wote anatoka na machozi, niliweza kumfariji mama. Kuna nyakati tulilia pamoja kwa sababu si rahisi kuweza kumsahau baba. Lakini maisha ilibidi yaendelee.
Esther anasema mamangu niliamini kwake niko kwenye mikono salama. Na mama alikuwa anapenda sana kuona sisi mabinti zake tunafika hatua katika masomo. Kwa hiyo hata baba alipoondoka, kwa sababu mama alikuwepo na baba alituachia nyumba, alituachia usafiri na vingine baba ambavyo amekuwa akinishirikisha juu juu kama mtoto wa kwanza. Lakini baba aliondoka akiwa amefanya kitu kwetu. Kwa hiyo hakukuwa na gepo kwamba tukaanza kuishi maisha ya tabu. Tulikula chakula kile kile ambacho hata baba alipokuwepo tulikula. Tulianza kuishi maisha bila baba, nami niliweza kuendelea na masomo yangu ya kidato cha tatu na kuruhusu siku ziweze kusonga mbele. Esther anatueleza haya leo ikiwa ndo siku ya kwanza katika mkasa huu wa kusisimua sana, na unapoendelea kusikiliza ndipo ambapo utazidi kupata elimu kubwa sana, na hakika hii utaipenda zaidi.
EFM, EFM, EFM.
Esther anatueleza haya katika safari ya maisha yake ambayo amepitia. Esther anasema tuliendelea na maisha nikafika mpaka kidato cha 4. Nakumbuka wakati tupo katika majira ya kufanya mock mtihani wetu huo wa kidato cha 4, nakumbuka siku niliweza kurudi nyumbani, nikamkuta mdogo wangu yupo nyumbani. Nilimkuta nje na nikamwambia vipi, hujambo? Akaniambia sijambo. Nikamwambia mbona umekaa kinyonge kinyonge, kwa nini? Akaniambia mama ana mgeni. Nikamwambia mgeni gani mama anaye? Najua mama anafanya biashara na wageni wengi. Nikamwambia sasa huyo mgeni ndo akufanya wewe utoke nje na uwe mnyonge? Lakini mdogo wangu akaniambia ni mgeni ambaye anakuja mara nyingi mara nyingi, mimi simpendi. Nakumbuka nikacheka, nikamwambia umpendi mgeni wa mama? Mama anafanya biashara. Hawa wageni unaowaona ndo wanatupa pesa. Tunasoma, tunafanya mambo mengi kwa sababu mama anafanya shughuli zake kwa kutegemea watu. Mdogo wangu akasema mimi tu simpendi. Esther anasema mimi ni binti ambaye natafuta sana elimu. Kwa niko busy. Niko busy kwa ajili ya kuweza kujisomea na wenzangu. Kwa hiyo kuna muda ambao unaweza tukawa tumeruhusiwa shule tuweze kurudi, lakini nabaki nikijisomea na wenzangu. Kuna wenzangu pia ambao hata niliweza kutoka nyakati za usiku, kwa mfano weekend, tuliweza kufanya assignment mbalimbali. Lengo ni kupambana kuhakikisha ninafanya kitu, napata kitu na mimi ninapoweza kuhitimu masomo yangu ya kidato cha 4 ili niweze kuendelea na kidato cha 5 na kidato cha 6. Kwa lazima nifanye bidii, kwa hiyo niko busy. Kwa hata mdogo wangu anaponieleza kwa habari ya ugeni, mimi sielewi ni ugeni gani ambao anazungumza. Lakini kwa sababu nilikuwa nimerejea nyumbani, basi moja kwa moja nami nikaingia ndani. Kwani nilipoingia ndani nikamkuta mamangu mzazi yupo na mgeni, na ni mgeni ni kijana. Yaani kwa mfano kama mimi nipo kidato cha 4, yani nimekuwa msichana, unajua binti wa kidato cha 4 si unajua, na sio elimu kama sasa hivi. Sasa hivi watoto wanaweza kamaliza kidato cha 4, yani unamwona bado mdogo. Lakini mimi nilikuwa ni msichana. Kwa hiyo nikamuona mgeni ambaye yupo hapo ndani, ambaye mdogo wangu ameweza kuniambia ni kijana mvulana tu, na ni mvulana, na vile ambavyo amevaa pia, alikuwa amevaa jeans, amevaa t-shirt yake white naikumbuka, amevaa raba, lakini hata mnyo wake alivyonyoa ni kijana. Kama nilivyosema, mamangu ni mfanya biashara. Kwa hiyo wala hata sikuweza kushtushwa na ugeni huu ambao mdogo wangu ameniambia kwamba huyu mtu ampendi. Sielewi na sikutaka hata kufuatilia. Nilipofika mama akaniambia leo mapema. Nikamwambia mama ndio, leo nimerudi mapema angalau nipumzike. Basi nakumbuka mama akaniambia karibu upate chakula. Nikamwambia sawa mama, lakini mama akaniambia lakini njoo nikutambulishe.
Nikaweza kusogea mpaka pale kwa mama. Mama akaweza kunitambulisha. Mama akaniambia mgeni wetu huyu, nikaambia akaniambia anaitwa Abdul. Nikamwambia karibu sana Abdul. Na yule kijana akatambulishwa kwangu, huyu ni binti yangu, ndo yule wa kwanza nilikwambia. Hamjai kubahatika kuweza kuonana, waga mnapishana. Na huyu kijana akasema asante sana, nimefurahi sana kuweza kumfahamu. Basi ilikuwa ni salamu, tukasalimiana na mimi nikamwambia basi mama, ngoja nikuache, mimi nina mambo yangu tu ya huku na ya hapa na pale. Kwa hiyo nikawa nimemwacha mamangu na kijana ambaye alinitambulisha anaitwa Abdul. Sikuweza kufuatilia chochote toka siku hiyo. Mimi niko busy sana na masomo. Kwa mimi niendelea na ruti zangu za hapa na pale kuhakikisha hitimisho la masomo yangu ninafanya vizuri. Kwa niko busy kweli kweli, sitaki kufanya mchezo. Siku zikasogea, nakumbuka ukafika msimu wa mimi kuweza kufanya mtihani. Nilikuwa busy zaidi. Lakini siku hiyo mdogo wangu akaniambia, dada, umekuwa busy, umekuwa busy. Hata nikitaka kukuambia jambo siwezi kukuambia. Nikamwambia jambo gani? Hauwezi kunyamaza na jambo lolote usinieleze mimi dada yako. Jambo lolote nieleze mimi. Unaweza usimueleze mtu yoyote lakini nieleze mimi hata kama niko busy. Unakumbuka baba alivyotusisitiza kuhusu kusoma? Lazima tusome na sisi tuwe na majumba mazuri na maisha mazuri. Hatuwezi kuvipata kama hatuna elimu. Ndio maana nakazana. Si unajua? Akaniambia najua. Niambie ni kitu gani? Akaniambia, si unakumbuka kaka yule wa siku zile? Nikamwambia ndio namkumbuka. Nikamwambia si nilitambulishwa anaitwa Abdul. Akasema basi siku hizi anakuja huku ndani mara kwa mara dada. Akija anakula chakula, kuna muda hata mama hayupo, analala kwenye kochi. Nikamwambia kwani ana shughuli gani yule? Nilijua mteja. Akasema sasa dada, si ndio maana mimi nakwambia wewe uko busy. Kwa hiyo hata hujui kinachoendelea. Nikamwambia sasa ni nani? Kwa nini yeye anakuwa anakaa hata huko wakati mama hayupo? Mdogo wangu akaniambiaje sijui, mimi simpendi, simpendi kweli mimi. Nikamwambia kwa nini mdogo wangu mpendi? Kwa nini umpendi? Akasema tu mimi simpendi. Basi nikamwambia mdogo wangu basi sawa, umenieleza nitalifuatilia hilo. Niweze kujua kwa nini anakuwa anakaa humu ndani na kati mama anakuwa hayupo. Na mdogo wangu akaniambia kuna muda narudi nakuta nimetoka shule namkuta yeye, ina maana anafungua kabisa. Kama msichana nikasema kuna kitu kinaweza kuwa kinaendelea. Sijui. Lakini nitajua. Nitajua huyu ni kijana ni nani. Anaitwa Abdul. Sijui kiundani zaidi nilivyotambulishwa. Na kama nilivyosema niko busy kwa sijui. Kwa hiyo mdogo wangu kanieleza. Esther anasema basi niliendelea na ratiba zangu kwa sababu mbele yangu nilikuwa na mtihani. Kwa nakumbuka nilikuwa na ratiba ngumu sana kufanya mtihani. Niliweka akili yangu kwenye mtihani, nikafanya mitihani yangu na mpaka nikaweza kumaliza. Kwa hiyo sasa nimemaliza mtihani, na maana akili yangu iko free, niko free muda wote. Nikawa niko tu pale nyumbani, nipo tu hapa kwa sababu ndo tunangoja majibu. Si unajua? Si unajua inavyokuwa? Yes, hivyo sasa. Kwa hiyo nikawa tu niko nyumbani, bado sijajua nifanye kitu gani ambacho kinaweza kikani keep busy pia. Kwa hiyo bado sija plan hicho kitu, sijaongea pia na mama. Esther anasema basi katika siku hizi ambazo nilikuwa nimekaa hapa nyumbani niliweza kunoti kitu. Ninoti kitu, mama ana mahusiano na huyu kijana anaitwa Abdul. Yaani kwa movement zao jinsi zinavyokwenda. Nilihisi hizi ni hisia, japo sina uhakika. Inawezekana umri wangu labda mama ni ngumu kuweza kunielewa, labda ni ngumu kuweza kunieleza. Lakini mbona huyu ni kijana mdogo? Yaani kwa mfano Abdul, yani ni mtu ambaye anastahili kuwa na mahusiano na mimi. Yaani kama tunakuwa na mahusiano basi mimi ndo nakuwa na Abdul. Sijui kama unaelewa. Yaani mama yangu jinsi alivyo na umri huu aliokuwa nao, kwa huyo kijana ni mdogo sana kwake. Yaani mimi labda ndo naweza akawa na mimi mtoto wake. Lakini nilishangaa, yani inawezekanaje mama yangu awe na mahusiano na kijana mdogo kama hivi?
Minyoo anayonyoa, yani anavyotembea, unajua. Lakini sisi ni watoto na tunamheshimu sana mama yetu. Unajua sio rahisi kumwambia mama huyu ni nani, inakuwaje? Kwa hiyo ikabidi tu tunazidi kuwa wapole. Mama anaandaa chakula, yani mama anaandaa chakula kijana huyu kwa mfano akiwa anakuja. Sasa mimi namuona kwa sababu sasa hivi niko tu nyumbani. Pilika anazozifanya mama anapika, mama anapika, yani sijai kuona. Atapika hiki, atapika hiki, atapika hiki, atapika hiki. Unasema sijui kuna ugeni gani leo. Ni huyu kijana sasa ndo anakuja. Yani tozi kweli kweli, yani kijana mmoja hivi sijui anakaa mtaa gani mimi sielewi. Akija pale basi namuona mama ana furaha. Karibu karibu sana Abdul. Basi watakaa, watakula, watapiga story mpaka mnawaacha hapo, yani wanaongea kweli. Lakini inaonekana mama ana furaha, anacheka kweli kweli. Nikizungumza hivyo nazungumza kama binti ambaye namuona mama yangu, yani ishara zinavyoendelea na mahusiano na huyu kijana. Kama nilivyokuambia, muonekano wake jinsi ulivyo na umri ninavyotazama. Lakini ilibidi tu ninyamaze. Haya yote niliweza kunyamaza. Na mdogo wangu alizidi kushikilia ile sentensi, mimi simpendi huyu, simpendi kweli, anapenda sana kuja kwetu. Labda ni zile akili za kitoto. Lakini Esther anasema katika kunyamaza kimya. Lakini siku moja niliweza kumuuliza mama, mama, kwani Abdul nani? Mama akaniambia Abdul anaitwa Abdul. Nikamwambia sawa, lakini sijajua mama, kwa sababu sikujua Abdul ni nani, kwa sababu namuona Abdul anakuja mara nyingi, anakuchukua hata nyakati nyingine za usiku. Sijajua, unajua mama, ungetuambia Abdul ni nani, hata na sisi kama watoto tunakuwa tunajua. Tumeukamilisha Ijumaa. Mimi nikamwambia mama, Abdul ni babetu mdogo. Anawezaje kuwa Abdul babetu mdogo? Mama akasema, kwa nini unasema hivyo? Abdul anawezaje akawa na upendo wa dhati mama? Mama akaniuliza, unajua nini kuhusu love? Unajua nini kuhusu mapenzi? Mpaka uniambie hivyo mimi mamako? Nikamwambia hapana mama, mimi najua vijana kama Abdul wanakuwa sio vijana smart. Na Abdul anawezaje kuwa yani babangu mdogo? Yani mimi nikamuita Abdul baba mdogo? Mama hapana. Huwezi ukawa serious, yani huwezi ukasema sentensi kama hiyo, na mimi nikaipokea. Mama akaniambia, kwa hiyo unataka nisemaje? Nikudanganye? Nikwambia Abdul anaitwa Abdul, tunafanya naye biashara? Nakwambia ukweli mwanangu, kwa sababu lazima ujue siwezi kuendelea kukaa hivi peke yangu, na ndio umefika wakati nimepata mtu sahihi. Na mtu sahihi ambaye nimemuona na upendo wa dhati ndo huyu Abdul. Nikamwambia mama, yani Abdul kijana huyu mdogo, ni wapi mama unaweza kusema Abdul ni mtu wako watu wakakuelewa? Huyu si ni kijana mdogo mama? Zaidi zaidi atakuwa amekuja kwako ana dhamira nyingine, lakini si kusema kwamba ni mtu anafaa kuwa babangu mdogo. Lakini nakumbuka mama akaniambia, kwa hiyo wewe ulivyosoma mpaka form 4 unajiona unajua sana kila kitu. Kwa hiyo hata unaweza ukasimama ukajibizana na mimi, na mimi mamako ninakwambia kitu ambacho ni cha kweli, sikudanganyi. Ni kweli kwamba mnamuona anaingia anatoka, ni kwa sababu huyu ni babako mdogo, na mimi kama mamako ndo nimemchagua huyu. Kwa hiyo sasa unataka kusemaje? Unataka kuniambia nimtafute mwanaume mzee? Basi niambie. Niwe na mwanaume mzee nikimleta hapa ndo mtasema yes, hapa sasa huyu ndo baba mdogo kweli, kwa sababu ana mvi. Kwa hiyo unataka unichagulie mimi chaguo ambalo wewe ndo unalitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu na wewe umekuwa binti. Kwa hiyo tunachaguliana sasa hivi. Nikamwambia mama, hapana. Yaani simaanishi hicho ambacho unasema. Kwanza nimeshtuka sana mama, kuona kijana kama huyu anakuja nyumbani kwetu, alafu tena unanitambulisha kama ni babangu mdogo. Mimi siwezi kumuita babangu mdogo kwa sababu hana lolote, ana jambo lake kichwani anataka kulifanya. Nikamwambia mama, hujajua kuna wanaume ambao wanatafuta fursa hapa mjini, anaangalia ni yupi naweza nikamnasa, Anipe chakula, anipe mavazi, anipe sehemu ya kulala. Mama akaniambia kuona nipandishia mimi. Hivi mtoto ni mzee mimi mwenyewe. Halafu eti leo kwa sababu amefika sijui form 4 anasimama ananipandishia. Mimi sikupendezwa kabisa na haya ambayo yanaendelea. Lakini nikawa nimejua mamangu yuko na mahusiano na kijana mdogo. Jamani, Abduli ni mdogo. Yaani licha tu labda mimi naweza nikasema labda ni mdogo, labda naweza nikahukumiwa vipi umri wake siujui, lakini ni mvulana, yani ni mwembamba mwembamba. Sijajua sasa. Lakini ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Mamangu ndiye mwanaume ambaye aliweza kumchagua. Na anakuja huyu Abdul anamchukua mama, anaendesha gari ambalo ni la mama, anapikiwa chakula na mama, na wakati mwingine anatoka na gari ye mwenyewe ambalo ni gari ya baba yetu, ndo anatoka nayo anaenda kutembelea huko. Haya yote mimi nilizidi kuyashuhudia na sikupendezwa nayo. Lakini mimi kama binti, kama mtoto, nawezaje kumwamlia mamangu kuhusiana na mahusiano yake? Yeye ni mama na ana amri ya kufanya chochote. Kwa hiyo wakati haya yanaendelea tena yakiwa hot, tulikuwa tumetulia pembeni. Huyu anatueleza ndugu yetu anaitwa Esther. Leo ikiwa ni siku ya kwanza tu tunaanza mkasa huu. Nini ambacho ndugu yetu Esther anataka kutueleza? Basi kesho tuungane pamoja katika mwendelezo wa mkasa wenye mafundisho makubwa, na nachoamini familia tunakwenda kujifunza. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ametupa nafasi, na mimi nikwambie bado hujachelewa kuweza kujoin katika